Boma day one Fred alikufa. Mimi nimeingia jana from Europe, niliona hizo clip nikamuuliza, "Where is the child?" Eric alimpatia pesa, kalete child. Hakuleta child.
Okay.
Hana mtoto, hana mtoto, hana mtoto wa Fred.
So hajaleta
Sasa hiyo clip tafadhali muivute. Mimi Fred aliniambia ako na mtoto na baby mama wa Fred namjua. Sasa huyu hata simjui.
So mtoto wa Fred anajulikana tena.
Fred ya mtoto wa Fred anajulikana. Yeah. 'Cause kama kweli nasema uongo, kama kweli angekuwa na mtoto tulimpatia fare akalete mtoto, ako one week hapa, si akaleta mtoto, eh? Ya anakuja kuzika Fred na nini na mtoto nafaa azike baba, kwa ndio ako na relation na baba. Nitamtandika. Tuko na uchungu, asikuje kutafuta views kwetu.
Tuambieje?
Mkimuuliza anasema mtoto yuko wapi na?
Analia.
Anasema ati mtoto yuko Nairobi.
Huyu ndio mtoto.
Na tumempatia fare for one week, imagine.
Na amekuwa hapa for the last one week.
One week ako kwa hii boma.
Hajai produce mtoto.
Bado tukampatia fare akalete mtoto, 'cause at least tutafurahi Fred tumebaki na mbegu, si ndio?
Kabisa.
Yeah, tutafurahi tumebaki na mbegu.
Inafaa hiyo.
Haya, asanteni.
Alright.
Kujua kama nani?
Kama bibi ya Fred.
Aha.
Yeah.
Sauti tafadhali.
Utatupe sauti na ukue upright kidogo.
Kama bibi ya Fred.
Bibi ya Fred Omondi mwenye ametoka kuzikwa saa hii.
Eh.
Mhm.
Eh.
Tumeona drama ikitokea pale, sister ya Fred Omondi anasema walikutumia pesa kuja na huyo mtoto lakini huko kuja na yeye.
Eh.
Ni ukweli ama ni uongo?
Hakuna pesa ilitumwa.
Mhm.
Hakuna pesa yoyote ilitumwa.
Mhm. Na watu watajuaje wewe ndio mama, yani bibi ya Fred?
Nilikuja hata before body kuja.
Aha.
Venye matanga ilikuwa mimi nilikuwanga tu hapa.
Mhm.
Kila mtu ananijua kama bibi ya Fred.
Mhm.
Bibi ya Fred. Sasa sister yake jana alikuja na yaani nilishinda hapo na body siku yote.
Mhm. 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 Oh, wewe ndio ulikuwa hapo kwa body, nilikuona by the way ulikuwa umeketi umekelia.
Hapo.
Aha.
Ikafika asubuhi, kaka, mimi nikaoga, akaanza hizo drama zake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mama kwanza mamangu alisema before hata body ikuje, wachukue watu wawili ama watatu wakuje kwangu waniongeleshe kwanza juu huwezi, mamangu hawezi toka tu akuje mahali hajai kuja hata mtoto.
Mhm. Eh. Mhm. Eh.
Hmm? Ati so akaanza kusema sijui nakuja, unataka pesa.
Na nikuulize aje sister, na mbona hukukuja na huyo mtoto ndio waweze kukutambua ijulikane mtoto ni wako,
Eh, ndio proof ijulikane lile huo mtoto ni wako.
Kuna reason. Sasa Eric Omondi kuna hizo mapicha hizo yenye Fred alikuwa amepost.
Mhm.
Hizo mapicha alikuwa amezipost.
But bado nilisikia pale tu bado pale kwa misa. Ilisemekana kama unajua ni bibi ya Fred Omondi kabla kujazikanwa kuja, kwa nini hukutokea?
Alisema kuwave, hakusema kuja.
Aha.
Huko na nikiwave, niliwave.
Mimi sikuona ukiwevu. Na si ungekuwa na nini? Si kama uko lili alikuwa wako, si ungetokea hapo kwa juu, kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na wabunge.
Hakuita, unaona mali si unaendanga ukiitwa.
Mhm. Mhm.
ama huku kutaka cause drama?
Huwezi si unaona drama kama hiyo sita una nini drama aje na hapo watu walikuwa wengi. Unaona hiyo ni kibaya, maybe unaweza aibisha nani?
Mhm.
Eh.
Na nikuulize, relationship yako na Fred mlitoanaga wapi? Tuambie.
Tulianzia Nairobi.
Nairobi wapi? Tuambie hapa poa ndio mtazamaji aweze kuelewa hiyo drama ni ya nini.
Tulianza kuna function tulienda tukapatana huko.
Mhm. Function gani?
Tulienda function ya wedding, kuna wedding tulienda tukapatana huko.
Mhm.
Ndio tukaongea, akanipea namba watoto, tulianza kuongea pole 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 pole, ikafika mahali relationship ikaanza.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na nikuulize, okay, nikuulize, kabla nini aaga dunia mlikuwa pamoja ama mlikuwa mmekosana?
So mlikuwa mmedepart.
Hatukuwa tumedepart but nilienda ushago.
Mhm.
Eh.
Oh, ushago kwenyu?
Eh.
Ushago ni wapi?
Nilienda hapa Mbita, Rusinga.
Mbita. Na mtoi ako how old?
Mtoto wako 2 years.
2 years.
Mm.
Anaitwa nani?
Kaila.
Kaila nani?
Atieno.
Hmm?
Shamaliza mwaka ngapi?
Before
Kwa relationship wewe na Fred mmemaliza miaka ngapi?
5 years.
5 years.
5 years na mtoto ameitwa kwa kina bwanako ama kwa kina mama yako?
Mm. Tumekaa. Jina.
Ana related wapi? Yaani umemuita jina nani?
Juma. Juma ni jina mamake, mama kwa mamake.
Ya kwenu ama ya kwa mama ama kwa baba?
Na kwa nini
Si kwa babake,
Si kwa baba ya nani, Juma ni mama ya Fred.
na kwa nini sister yake huyo wa USA, Sister Eric Omondi, ako bitter sana na wewe? Wanasema wanajua sijui wanajua bibi yake.
wanajua bibi yake.
Sasa ndio nilikuwa jana nikikua hapo hakuna mtu yote alikuja kukaa na mimi hapo, ni mimi.
Mhm.
Kwanza hizo siku zote nimekuja hapa nyumbani sijaona Wote akikuja hata kusema ati yeye ni
Na by the way guys, si uongo, nilikuona jana huyu demu alikuwa ameshinda kwa yeye kwa hiyo
Na waje kufuruga. Ulimuona?
Eh, mi peke yangu hakuna mtu
sanduku.
Oh, usiku pale ni alikuwa amelalia hapo.
Usiku ndiye alikuwa kwa sanduku.
nikaenda kutoa airport
Hata tulienda hadi airport na yeye.
Na nikuulize, lakini hawajai kuvuruga ati juu ya kusema ati wewe ni bibi yake.
Shiriki. Huyo nani?
Ah, watu wa familia washai kuvuruga.
Hata au mama wa mama Eric Omondi alinikaribisha kwa tu baba au baba yake kila mtu.
So
Walikukaribisha?
Eh, venye nilikuja nilikaribisha vizuri, waniongelesha poa.